99.3 FM na Askofu Fred Masabo wa kanisa la Rebuild Nations Fellowship Renafe International. Piga simu namba 0689012217. Pia kupitia Facebook page ya Fred Masabo na chaneli yetu ya Kuta Zetu TV. Karibuni sana.
Mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio 99.3 FM, napenda kukukaribisha katika kipindi maalum kabisa cha Kuta Zetu ambacho kinakufikia kila siku ya Ijumaa majira ya saa 2:30 hadi saa 3 kamili usiku. Unaweza pia kufuatilia mafundisho yetu kupitia channel yetu ya YouTube iitwayo Kuta Zetu. Unaweza kuingia YouTube kisha ukasearch @KutaZetu, na ukishaipata peji yetu tafadhali subscribe, pitia masomo yote na ufuatilie. Ninaamini utabarikiwa sana. Upo nami Mchungaji Fred Masabo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa kibali tena kulisikia neno lako kupitia Praise Power Radio. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu akatufunike na kutufundisha kile ambacho Bwana unataka tukielewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Leo tunaanza mfululizo wa jumbe zinazohusiana na kushinda vita vya kiroho. Kushinda vita vya kiroho. Bwana Yesu anasema katika Yohana sura ya 8 ule mstari wa 31 hadi 32 na ule mstari wa 36 anasema, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Unajua mpendwa msikilizaji, tunaishi katika ulimwengu ambao Ibilisi anafanya kazi kwa nguvu sana na kwa mbinu ambazo si rahisi kugundulika na kupanguliwa, hasa na muumini ambaye hana msingi imara wa neno la Mungu. Na unajua nyakati hizi ni nyakati ambazo wanadamu kila mahali wanatafuta namna ya kukabiliana na ulimwengu wa giza ili kupata uhuru na amani katika maisha yao. Na isivyo bahati, wingu kubwa siku hizi la mafundisho ya uongo kuhusiana na vita vya kiroho linazidi kuongezeka na kuwachanganya watu wengi zaidi. Ndio maana siku ya leo Roho wa Bwana ameweka ndani yangu kuja na somo hili ambalo bila shaka litakuwezesha kupata uhuru ulio wa kweli kutokana na vita vya kiroho. Tafadhali kaa hapo hapo, sikiliza, na nitashauri upate Biblia yako pembeni, lakini pia uwe na daftari na peni ili uweze kuandika kile ambacho Bwana atanena nawe siku ya leo kupitia kipindi hiki. Mpendwa msikilizaji, katika somo hili la vita vya kiroho, nitapenda kwa msaada wa Roho Mtakatifu nikuletee kile ambacho Biblia inakifundisha kuhusu maana halisi ya vita vya kiroho, lakini pia nitapenda uelewe mfumo wa utawala wa ulimwengu wa giza. Biblia inadhihirisha namna ambavyo shetani anafanya kazi na mfumo wake jinsi ulivyo na jinsi unavyotumika dhidi yetu. Lakini pia katika somo hili tutakuwa tukizungumzia silaha anazotumia shetani kutushambulia. Lakini pia tutakuja kuona kile ambacho Bwana Yesu alikifanya pale msalabani kwa ajili yetu. Haleluya! Ambacho ndiyo msingi mkuu wa ushindi wetu wa vita vya kiroho. Na tutachambua silaha moja baada ya nyingine ambazo tunazitumia au tunapaswa kuzitumia ili kuweza kushinda vita vya kiroho. Ninaamini kwa uweza wa Roho Mtakatifu utapata uhuru na ushindi dhidi ya nguvu za giza. Haleluya! Mpendwa msikilizaji, leo nitapenda uelewe maana halisi ya vita vya kiroho. Vita vya kiroho ni nini? Ukielewa maana ya vita vya kiroho, utaweza kukabiliana na ulimwengu wa giza na kushinda. Tusome kitabu cha Waefeso sura ya 6, tutaanza na ule mstari wa 10 hadi wa 12, na kisha tutasoma pia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Nitaanza na Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka na kukiteka nyara kila fikra, kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa ni vema ukaelewa maana ya neno vita vya kiroho. Neno vita vya kiroho linaleta maana ya vita ambayo inatendeka katika ulimwengu wa roho. Hii ni vita kati ya mwanadamu na adui asiyeonekana, adui wa kiroho. Kwa maana nyingine, vita vya kiroho vinaitwa vita vya kiroho kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, vinaitwa vita vya kiroho kwa sababu mapambano yake hutokea katika ulimwengu wa kiroho. Vita ya kiroho hufanyika katika ulimwengu wa kiroho. Lakini pia adui ambaye tunapigana naye si adui wa kimwili, ni adui wa kiroho kwa mujibu wa Waefeso sura ya 6 na mstari wa 2. Lakini pia vinaitwa vita vya kiroho kwa sababu silaha tunazotumia katika vita hivi si silaha za kimwili, bali kwa mujibu wa Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 ni silaha za kiroho. Haleluya! Mpendwa msikilizaji, ili uweze kuelewa vizuri maana halisi ya vita vya kiroho, ni vema ukajua kanuni za vita vya kiroho. Na leo hasa tutajikita katika kanuni za vita vya kiroho ambazo zitatusaidia kuelewa maana halisi ya vita vya kiroho. Sasa kanuni ya kwanza ya vita vya kiroho inasema hivi. Kanuni ya kwanza ya vita vya kiroho inasema kwamba vita vya kiroho ni halisi. Vita vya kiroho ni vya kweli. Mtume Paulo anasema kwa maana kushindana kwetu, kwa maana kushindana kwetu. Kauli ya kushindana kwetu inathibitisha ya kwamba Mtume Paulo na kanisa la Efeso ambalo analiandikia wapo katika vita halisi, wako wanapigana vita halisi. Napenda mpendwa msikilizaji utambue ya kwamba vita vya kiroho ni vita vya kweli ambavyo vinaitwa vya kiroho. Hata hivyo, ninapenda kutoa angalizo moja.
Tunao waumini ambao wanaamini katika vita vya kiroho kwa namna iliyopitiliza. Wanatilia mkazo sana, mkazo uliopitiliza swala zima la vita vya kiroho. Wanafanyaje? Hawa mara nyingi wanalaumu kila kitu kana kwamba chanzo chake ni mapepo, kana kwamba chanzo chake ni shetani, kana kwamba chanzo chake ni ulimwengu wa roho. Nataka ujue mpendwa msikilizaji, ya kwamba sio kila tatizo tunalokutana nalo linaloanzishwa na shetani. Sio kila tatizo tunalokutana nalo linaloanzishwa na mapepo. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa akilala tu, halafu nyumba yake ilikuwa na panya wengi sana, kwa sababu alikuwa amejenga mahali ambapo hata bado wengi hawajahamia. Sasa katika mazingira hayo ni hali halisi ya kwamba lazima kuwepo panya na wadudu mbalimbali. Sasa huwa akilala, halafu panya wakawa wanatembea darini wakizunguka kwenye nyumba yake. Alikuwa kila wakati anaamka na kemea, mapepo, wachawi, tokeni! Haleluya. Mama huyu alikuwa na mtazamo wa kwamba kila kinachotokea katika maisha yake basi kimeanzishwa na mapepo. Na wapo wengi waumini ambao wanasumbuka na kuhangaika, maisha yao yapo katika hali ya huzuni kubwa sana, kwa sababu wanaamini kila kinachotokea katika maisha yao kwamba ni pepo, kwamba wamelogwa, kwamba shetani anahusika, kwamba wachawi wanahusika. Lakini nataka nikwambie, kuamini kwa namna ya kupitiliza kuhusiana na vita vya kiroho ni jambo hatari sana. Lakini pia wapo wale ambao wanapuuza swala la vita vya kiroho. Hii pia ni hatari, kwa sababu Biblia inathibitisha hakika ya kwamba vita vya kiroho ni halisi. Hivyo ni vema sana kuwa na mtazamo wa usawa. Na mtazamo wa usawa unasemaje? Mtazamo wa usawa unasema kwamba tupo vitani, lakini haimaanishi kuwa kila tatizo linalo tupata basi limetokana na ulimwengu wa kiroho au nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji, kanuni ya pili ya vita vya kiroho ni kwamba kila mwamini yupo katika vita vya kiroho. Huo ni ukweli usiopingika. Iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua, kila Mkristo anapigana vita vya kiroho. Mara tu unapookoka, unakuwa umetangaza vita. Unakuwa umetangaza vita na shetani. Unakuwa umetangaza vita na ulimwengu wa giza. Kwa sababu gani? Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 inatuambia tuweze kila wakati kumpinga shetani na kumtii Mungu. Sasa unapompinga shetani, tayari wewe umeasi. Unapompinga shetani na kumtii Mungu, tayari umeasi ule ufalme wa giza. Na ndio maana ufalme wa giza unainuka dhidi yako. Mpendwa msikilizaji, napendwa uelewe ya kwamba upo vitani na mimi nipo vitani, sote tupo vitani. Paulo anatumia kauli ya kushindana kwetu, manake hata yeye yuko vitani. Iwe ni muumini mchanga yuko vitani, iwe ni muumini wa siku nyingi yuko vitani, iwe ni kiongozi wa kanisani yuko vitani, mchungaji yuko vitani, askofu yuko vitani, sote tuko vitani. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunapaswa kulizingatia na kutolipuuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Paulo analithibitisha kwa kusema kwamba nimepigana vita vilivyo vizuri. Anapozungumza hivyo katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8, anamaanisha kwamba maisha yake yote yalikuwa maisha ya vita toka alipookoka hadi anapomaliza maisha yake hapa duniani. Ameishi na amekuwa katika hali ya vita. Ndio maana anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Lakini pia anatueleza ya kwamba tuzidi kuwa hodari katika Bwana, tuzidi kuwa hodari katika Bwana na kuweka tumaini letu katika uweza na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya tatu ya vita vya kiroho ni kwamba ufalme wa giza au ufalme wa shetani na majeshi yake ni halisi. Nataka mpendwa msikilizaji uelewe ya kwamba kama vile ulimwengu wa mbinguni ulivyo halisi, ndivyo pia ufalme wa giza ulivyo halisi. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari ule wa 13, Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Aya hii inatuonyesha wazi ya kwamba upo ulimwengu wa giza, lakini pia upo ulimwengu wa nuru. Katika ulimwengu wa nuru yupo Baba Mungu na mwanaye Yesu Kristo, lakini pia katika ulimwengu wa giza yupo Shetani na wale malaika walioasi, wale malaika waovu ambao kazi yao kubwa ni kuwapinga watakatifu. Kazi ya Shetani na ufalme wake ni kutupinga sisi walio watakatifu. Paulo anathibitisha hili katika waraka wake kwa Wathesalonike, ile sura ya pili mstari wa 18, anasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, nao mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Kazi ya shetani ni kutuzuia. Kazi ya shetani ni kutupinga kila tunapotaka kufanya jambo jema. Lakini pia kazi ya ufalme wa giza ni kuyapinga mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Yeye anataka siku zote kupingana na ule mpango wa Mungu juu yetu, kama vile shetani alivyotumika kupitia Petro akataka kupinga mapenzi ya Kristo ya kufa msalabani, ukisoma katika ile Mathayo 16 mstari wa 23. Lakini pia kazi ya tatu ya shetani na malaika zake ni kuwashawishi wanadamu na mataifa kutenda maovu. Ukiona maovu yanazidi kuongezeka, ukiona watu wanazidi kumwacha Mungu, ujue aliye nyuma ya yote hayo ni shetani na mawakala zake. Wakorinto wa pili 11 mstari wa 3, Biblia inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Shetani kazi yake, huu ufalme wa giza ambao ni halisi, kazi yake ya tatu ni kuwashawishi wanadamu siku zote kumwacha Mungu, na kazi nyingine ni kuwatesa wanadamu. Anawatesa kwa magonjwa, anawatesa kwa dhiki, anawatesa kwa njaa, anawatesa kwa adha, anaharibu ndoa, anaharibu biashara, anaharibu afya, anatesa watu kimawazo. Hiyo ndo kazi ya shetani, na Biblia inaweka wazi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10 ya kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Usiku wa leo, mpendwa msikilizaji, nataka nikutangazie ya kwamba yupo mwingine aliyekuja, ambaye ni Mwokozi wetu Yesu Kristo, na alikuja ili uwe na uzima na uwe nao tele. Haleluya! Napenda mpendwa msikilizaji kukukumbusha ya kwamba sauti hii ni sauti ya mchungaji Fred Masabo, Roho Mtakatifu akinena kupitia mimi kukuletea habari za vita vya kiroho, na tuko tunazungumzia maana ya vita vya kiroho na Ili kuelewa maana halisi ya vita vya kiroho, nimekuletea kanuni, na tayari tumetaja kanuni ya kwanza ya vita vya kiroho ambayo ni vita vya kiroho ni halisi. Lakini pia tumesema kwamba kila mwamini yupo katika vita vya kiroho, na tumesema pia kwamba ufalme wa giza au ufalme wa shetani ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kunitumia ujumbe mfupi, unaweza kunitumia ujumbe mfupi kwa namba hii 0689012217, 0689012217. Unaweza kuuliza swali au unaweza kuleta mahitaji yako kwa ajili ya maombi ili niweze kukuombea. Baada ya kipindi hiki nitakuombea, lakini pia nitakapokuwa katika huduma zangu za kila siku, basi nitakukumbuka katika maombi. Tuma ujumbe wako na jina lako na lile ambalo unataka Bwana alifanye katika maisha yako. Kanuni ya nne ya vita vya kiroho. Kanuni ya nne ya vita vya kiroho inasema kila sehemu ni uwanja wa vita vya kiroho. Hakuna mahali shwari. Shetani, unajua, ni kiumbe chenye uwezo mkubwa, lakini unahitaji kujua ya kwamba uwezo wake hauzidi kamwe na wala haulingani na ule wa Mungu. Unajua, shetani ni malaika ambaye aliumbwa kama malaika. Mungu aliamuru malaika wawepo, maelfu na maelfu na maelfu ya malaika wakawepo, na katika malaika hao alikuwemo pia Ibilisi, ambaye wakati huo alikuwa malaika mwema tu, baadaye akaja akaanguka, akaasi maagizo ya Mungu, na mahali pake Biblia inasema hapakuonekana. Alipoteza mahali pake pamoja na wale malaika wengine waovu. Sasa malaika huyu aliyeanguka, malaika huyu mbaya, anao uwezo, lakini uwezo wake una mipaka. Sikiliza, Mungu katika tabia yake na asili yake anaweza kupatikana kila mahali kwa wakati mmoja, lakini shetani hawezi kupatikana kila mahali kwa wakati mmoja. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 7 kinaonyesha kwamba anaweza kuzunguka zunguka mahali mbalimbali duniani, lakini hawezi kupatikana kila mahali kwa wakati mmoja. Sasa anafanyaje? Huwa anatumia mawakala zake, mapepo, mawakala zake kupatikana kila mahali. Ameweka mfumo wa utawala. Tutakuja kuzungumza hapo baadaye katika masomo yanayofuata, tutakuja kuzungumzia namna ambavyo amestructure utawala wake. Na kwa hiyo shetani anatumika kila mahali, yupo kila mahali, vita vya kiroho vipo kila mahali kwa njia ya mawakala zake. Anatumia mapepo, lakini pia anatumia wanadamu katika kupigana na sisi. Lakini ni muhimu kuendelea kuwa hodari. Ndio maana tunapaswa kuwa hodari. Biblia inasema tuwe hodari katika Bwana kila mahali tunapokuwa. Na ndio maana hakuna mahali ambapo shetani hapatikani. Hakuna mahali ambapo hakuna vita vya kiroho, kwa sababu shetani ameweka mawakala zake kila mahali. Biblia inasema yeye huunguruma kama simba kila mahali, akitembea huku na huku. Na anatembeaje huku na huku? Anaweza of course yeye akatembea hapa na pale, lakini pia anaweza kutembea kwa kutumia mawakala zake. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema tuwe macho kila wakati. Haleluya. Hata hivyo, napendwa mpendwa msikilizaji, uelewe ya kwamba hili halipaswi kutuogopesha. Kwa nini hatupaswi kuogopa? Biblia inasema kwa sababu yule aliye pamoja nasi, yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Haleluya, haleluya. Kanuni ya mwisho ambayo ni kanuni ya 5 ya vita vya kiroho inasema adui halisi wa mwanadamu sio mwanadamu mwenzake. Narudia tena, adui halisi wa mwanadamu sio mwanadamu mwenzake. Ninapohitimisha somo hili, nataka uelewe ya kwamba kuna kanuni ya Agano la Kale na kuna kanuni ya Agano Jipya. Agano la Kale lilikuwa linaonyesha wazi kabisa ya kwamba mwanadamu anaweza kuwa adui wa mwanadamu mwenzake. Ndio maana kupitia sheria ya Musa, Musa anaeleza, anasema jicho kwa jicho, jino kwa jino. Lakini nataka mpendwa msikilizaji uielewe na kutembea na kanuni ya Agano Jipya. Na kanuni ya Agano Jipya ni kwamba jirani yetu, rafiki yetu, mfanyakazi mwenzetu, mme wetu, mke wetu, mtoto wetu hawezi kamwe kuwa adui yetu. Lakini shetani anamtumia tu kama chombo, anamtumia tu kama wakala dhidi yetu. Ukiona mtu amekuchukia, ukiona mtu amekutendea jambo baya, usimchukulie yeye kama ndo adui yako. Adui yako halisi sio mwanadamu mwenzako. Na ndio maana ikiwa mwanadamu amekukosea, unapaswa kukumbuka moja kwa moja ya kwamba vita vyako si juu ya damu na nyama, si juu ya mwanadamu huyo. Na jambo la kwanza la kufanya ni kumsamehe. Jambo la pili ni kumwombea. Ndivyo Biblia inavyotufundisha. Yesu anatufundisha kuwasamehe wale wanaotukosea, kuwaombea wale wanaotuudhi, kuwatendea mema wale wanaotutendea mabaya. Kwa sababu gani? Hawa sio adui zetu. Nataka mpendwa msikilizaji uelewe ya kwamba huyo anayeitwa mchawi jirani yako sio adui yako. Huyo aliyekuibia pesa sio adui yako. Huyo aliyekusema mtaani sio adui yako. Shetani amemtumia tu kama chombo dhidi yako. Kwa hiyo msamehe. Yawezekana unapomaliza mwaka kuna watu ambao umeshindwa kuwasamehe kabisa. Kuna watu ambao wamekuchukiza, wamefanya mambo mabaya katika maisha yako, wamepanda chuki ndani yako, umewachukia sana kwa sababu ya yale ambao wameyatenda dhidi yako. Ninapenda nikuite usiku wa leo kuwasamehe, kwa sababu hao sio adui zako halisi. Hao sio adui zako halisi. Yesu anasema katika Mathayo 5:44, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu na waombeeni wale wanaowaudhi. Usiku wa leo tunapozungumzia masuala ya vita vya kiroho, tambua ya kwamba ni kweli uko vitani, lakini pia tambua ya kwamba wale unaopigana nao sio wa mwili na nyama. Wale unaopigana nao, adui yako halisi sio wa mwili na nyama, bali ni adui wa kiroho. Kwa hiyo usimchukulie yeyote yule kama adui yako, bali umsamehe na kumpokea kama rafiki yako. Na katika kufanya hivyo, Paulo anasema ya kwamba utakuwa umemnyima shetani nafasi. Anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11 ya kwamba tunaposamehe tunakuwa tumemnyima shetani kutushinda. Bwana Yesu akubariki sana. Napenda niendelee kukukaribisha kuendelea kusikiliza vipindi vyetu vya Kuta Zetu kupitia Praise Power Radio kila siku ya Ijumaa saa 2:30 hadi saa 3 usiku. Lakini pia napenda kukukaribisha kuingia YouTube, usearch at Kuta Zetu TV. Kuta Zetu TV, utakutana na masomo yetu mengi sana ambayo yatakuinua na kukusaidia katika maisha yako ya kila siku.
Asante kwa kusikiliza kipindi cha Kuta Zetu. Kipindi hiki kinakuja kwako kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 usiku. Kuwasiliana na Askofu Fred Masabo, piga simu namba 0689012217. Usisahau kutembelea chaneli yetu ya YouTube ya Kuta Zetu TV. Kusapoti kipindi hiki, tuma sadaka yako kwa njia ya M-Pesa kupitia 07 45863047 au Mixx by Yas 0715335819. Mungu akubariki sana.